Haleluya.
Asifiwe kanisa.
Amina.
Mimi napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ndio.
Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, nilikuwa naenda Nyankumbu kuemea.
Ndio.
Nimeenda nimeemea, nimemaliza, nikachukua daladala nikapanda.
Mhm. Mm.
Nimekuja nimefika maeneo ya Mbugani tukapata ajali.
Mhm.
Akaja bajaji akatugonga, yeye akaendelea na safari. Nikawa nimeumia maeneo ya mguu, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi niko vizuri.
Mpige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ongeza tena. Ongeza tena. Yesu anakutetea kwa sababu una damu ya nini? Ya Yesu Kristo. Haleluya. Hakuna mauti, hakuna chochote kwa sababu tunaye nani? Mungu anayetutetea na kutulinda. Ahe, naona tena ndo hayo. Au na mengine? Haya. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Sogea.
Nawasalimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anayozidi kutenda kwenye familia yetu.
Amen. Amen.
Nina kakaangu ninayemfuata.
Mhm.
Alitoka nyumbani, alikuwa na mke wake.
Ngoja kwanza. Labda nitakuwa kielele ila niulize. Yule ulionipa picha.
Ndio.
Wacha hebu nikae. Endelea. Endelea. Hale.
Siku anatoka nyumbani tulimzuia sana siende kwao na mwanamke.
Ndio.
Akawa ameweka mgomo. Yule mwanamke mimi nilivyomtizama tu siku aliyoingia nyumbani, nikamwambia huyu amepatikana hajaoa.
Kaka yako amepatikana. Hajaoa.
Ndiyo, nikamwambia mama huyu inatakiwa muombee kwa sababu yeye kakaangu ana tatizo moja, haongei asikia, aliuguaga ana miaka 6.
Ndio.
Alivyougua akatoka humo hakuongea wala kusikia tena.
Wakati tunaendelea mimi nakuja. Nikaileta na picha. Endelea, endelea. Endelea.
Mama nikamwambiaje, huyu amepata sawa, huyu mwanamke ndoa haivunjwi na mtu, kama amempenda mwenyewe basi, lakini tushikamane kumuombea. Tumekaa hivyo kama tumekaa nao nyumbani miezi 6. Yule mwanamke akawa ameamka, mimi naenda nyumbani na mume wangu, kufanyeje? Si tunaenda kuishi huko, ina maana wewe umeolewa au umemuoa mume wako? Ikawa mgumu sana, lakini huyu kwa kuwa asikii, haongei, kumwelekeza ni kazi. Tukamwacha wakaambatana, wamekaa kule, imekuwa mazingira magumu. Baadaye wakaondoka wakaenda Kigoma. Kigoma wamekaa, maisha yamewashinda, wamerudi wakanunua Nyakabale wakahamia. Lakini yule mwanamke imefika hatua amekuwa na tabia za ajabu, analeta wanaume hadi nyumbani kumdharau, hasikii.
Mm. Mm.
Kafika hatua watu wa kule, mwenyekiti na balozi wakawa wanalalamika, hivi huyo ana ndugu zake kweli?
Mm.
Ndio mama nikamwambiaje, wewe ni mzazi, usivunjike moyo, mimi siwezi kwenda kwa sababu anaweza akasema na wifi alikuja, mama akawa ameondoka.
Mm. Mm.
Kakaangu alivyomuona mama amefika, akanyenyuka akachukua kufuli akafunga mlangoni akaondoka.
Mm. Mm.
Mama anamuulizaje, unaniacha hapa hapa na nimekuja kwa ajili yako?
Mm.
Akamwambia mimi siendi, mimi nakaa hapa hapa.
Mm.
Mama akawa amechukua usafiri amerudi.
Mm.
Lakini kila nilikuwa nikilala naota, chukua picha peleka kanisani,
Mm. Mm. Chukua picha peleka kulia kwanza.
kanisani.
Kuna kina Tomaso. Ndio hii picha. Anasikia sauti, chukua picha, kama ufundishe imani. Chukua picha peleka wapi? Peleka wapi? Na mimi alipokuja akaniambia hii picha nimemsikia sauti inaniambia nilete picha kwako. Na mimi nikamwambia acha niichukue. Kuna siku alitaka kuichukua nikamwambia hapana. Utakuwa siku nyingine. Nikabaki nayo. Sasa unaanza kuona imani. Anasikia sauti, anatii. Nini kilichotokea baada ya kuleta picha? Endelea.
Siku hiyo ya kwanza hiyo picha nikaiacha.
Mhm.
Siku ya pili tena nilivyoomba nikamuombea, nikasikia nakumbusha, lakini uliacha ile picha.
Mm. Mhm.
Siku nyingine tena nikaja kanisani nikaisahau.
Mm.
Baadaye kwa kuwa nilikuwa namsimulia mume wangu yule ananisikiliza mwanangu. Siku moja akasema, mama, mimi nitakukumbusha ukitaka kwenda kanisani ubebe hiyo picha. Na iandaa na iweka kwenye mkoba wako. Mimi nikajua ananitania. Kweli nilivyoamsha safari ya kuja kanisani, nikaikuta ile picha kwenye mkoba. Akaniambia, mama, nimeshaweka picha. Nikaja nayo kanisani. Mchungaji nikawa nimempa hiyo picha kama maelezo aliyoyatoa. Nikawa nimeenda nyumbani.
Ndio.
Najua hiyo siku mchungaji aliingia kwenye maombi, aliombea hiyo picha.
Ndio.
Siku iliyofuata kakangu mwenyewe alienda kuna dadangu jirani, akamwambia mpigie mama simu, alimjia.
Kaka yako siku ya pili baada ya kumkataa mama akaenda kwa ndugu yako jirani.
Ndio.
Akasema mpigie simu mama aliyemkataa.
Ndio.
Akasema mpigie simu niongee naye.
Alijia alivyosema.
Aniijie.
Ndio.
Singepiga makofi wewe. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Unaona matendo makubwa ya Mungu. Umeelewa? Mama ameenda, kijana kakataa kwamba sitaki. Lakini dada akachukua tendo la imani. Kabeba. Pia kwambia imani inakupa matokeo. Kaja kwa mtumishi, kaeleza, na mimi nikachukua jukumu. Nikakaa. Aliyekataa ghafla anabadilika. Anasema mpigie simu mama, mama njoo nichukue. Hebu endelea.
Alikuwa ameshaharibikiwa sana.
Leo.
Maana ilifika hatua akawa ananipigia na mimi simu, anakunywa pombe. Mara anang'ang'aniza kuvuta sigara. Kwenye familia yetu kila aliyevuta sigara lazima ayuke.
Lazima awe chizi.
Lakini niliomba kwa Mungu nikamwambia Mungu,
Sikiliza. Yaani nyinyi kwenu mmesetiwa kwamba mtu akivuta anayeuka.
naona ni mwiko kwenye familia kuvuta sigara.
Wewe hata kwetu. Piga makofi na vigelegele. Mimi niliambiwa ukivuta bangi, siku ukivuta bangi una yaani utakuwa chizi. Niliambiwa hivyo kwetu. Kwa hiyo bangi sikuvuta, ila sigara nilivuta. Endelea. Yesu anatubadilisha wewe.
Nikamwomba Mungu atusamehe kwa sababu hasikii wala kuongea. Huenda ni vikundi vimemharibu kwa sababu hasikii wala haongei, huenda asingetenda vile.
Ndio.
Namshukuru Mungu nilivyoleta picha akaomba mchungaji, ye mwenyewe amenyosha maelezo, na mama alivyoendako hakuleta tena usumbufu.
Ndio.
Akamwambia tangulia nichukue vitu vyangu na kuja uniachie nauli. Mama akawa ameondoka, na alivyomwachia nauli kweli alinyosha njia yeye mwenyewe akarudi nyumbani.
Piga makofi na vigelegele. Ana muda gani ameondoka? Miaka mingapi?
Kwa imepita miaka kama 3.
Miaka 3. Hebu piga makofi na vigelegele. Ongeza tena. Ongeza tena. Amerudi. Kwa sababu amerudi na picha hii ilikuja ili arudi, basi narudi kwa mwenyewe. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana ameshatenda, ongeza makofi na vigelegele. Mungu akubariki sana. Tunamtaka kanisani siku moja hapa. Haleluya. Kuna mwingine